Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Japo nitikiswe, niumbishwe, nitadumu kwa Bwana mimi. Japo nitikiswe, niumbishwe, nitadumu kwa Bwana. Walimwengu wanashangaa, shangaa, wanaponiona nikisonga mbele. Walimwengu wanashangaa, shangaa, wanaponiona nikisonga mbele. Mimi japo nitikiswe, niumbishwe, nitadumu kwa Bwana.
Tunahitaji kuwalea watoto wetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tusipofanya hivyo, haya yote tunayolalamika, maana yake tunayatengeneza sisi wenyewe. Hawa watoto tunaowalalamikia mtaani ni wa kwetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu akichukua jukumu la kumlea mtoto wake, basi sote tutakaa salama, na hasa tukiwa na kizazi kinachomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uzuri wa Biblia huwa ina mistari mingi, hutegemea wewe unataka kusoma upi kwa ajili ya kazi gani. Na mimi niseme kidogo kabla sijaenda kwenye ujenzi na kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwa habari ya kumjua sana Mungu ili uwe na amani. Kama uko kanisani na huna amani, unamjua Mungu lakini hujamjua sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Sasa nimesema Biblia ina mistari mingi, hutegemea unataka kusoma wapi kwa ajili ya kazi gani. Ukiufuatilia mstari huu unamaanisha mema yatamfuata mtu mwenye amani, sio? Na anayemjua sana Mungu. Sasa mema ni yepi? Sio somo la leo, yako mengi sana. Mtu anaweza kuhisi kutokulala njaa ndio mema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na amani ni jambo la muhimu kwa sababu mema yanaenda mahali ambapo pana amani. Sasa wako watu wanaupenda sana ule mstari wa ole wake aletaye makwazo, basi anapenda kweli kuwapatia wenzie ole. Ole wako wewe unanifanya mimi nisiwe na amani, ole wako, Biblia imesema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia hiyo hiyo usikimbilie sana huo mstari. Umesema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye hayo makwazo, sio? Lakini Biblia hiyo hiyo ndio imesema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Sasa wewe mwenzetu unakwazika vipi hovyo wakati unamjua sana Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imesema sehemu nyingine, ana amani nyingi aishikae sheria ya Bwana, wala hana la kumkwaza. Sasa wewe unayekwazika kila saa kwa sababu kuna mstari umesema ole wake aletaye makwazo, na wewe ni shida. Kwa sababu Biblia imesema wana amani nyingi waishikao sheria ya nani? Ya Bwana. Ishike sheria ya Bwana uwe na amani na mema yote yatakujia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana. Tunazungumza habari za watoto. Watoto wanakuwa vizuri wakilelewa katika familia zenye amani. Kwa sababu wakilelewa sehemu za ugomvi, wanafikiri ugomvi ni kitu cha kawaida.
Hata kuna watoto wengine wanapigana shule. Mimi huwa nazungumza na vijana wangu nikiwaambia sijai kupigana ngumi wananishangaa kweli. Yaani kwamba sijai kupigana na mtu. Sijai kupigana kwa sababu mimi nimekulia kanisani kama hivi. Kwa hiyo unajifunza ugomvi sio sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo unavyokuwa hivyo hivyo. Huyu ni mtu unayetaka ugomvi. Na ikiwa hivyo, maana yake nchi yetu tunapozungumza kuhusu amani, tutakuwa na amani sisi sote, kwa sababu kila mtu anamjua Mungu na ana amani yake. Hatataka mkwaze mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watu wa Mungu na waombea amani nyingi sana ili mema mengi yawajie. Lakini nimefurahi sana pia kusikia taarifa aliyoitoa makamu mwenyekiti kwa niaba ya mwenyekiti. Lakini pia nimefurahi kuzisikia salamu. Poleni ndugu zangu kwa kunisubiri kwa muda mrefu, lakini leo nimefika, nimewaona, nimefurahi. Na salamu hizi niwapongeze sana, nimeliona kanisa ni kubwa kwa kweli, mmetisha sana Kanani, hongereni sana. Kanisa linaashiria, haijalishi tunaonekana vipi, lakini kanisa linaashiria sisi hapa Kanani ni watu wa aina gani, hasa katika Bwana hatuna masihara, si ndio jamani? Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwenu. Kweli kanisa ni kubwa, lakini kama sote tujuavyo, kila mtu hufanya kwa sehemu na wengine wataendelea, na Mungu awajalie baraka nyingi sana kwa kazi nzuri mnayoifanya, kwa sababu mtakapokamilisha hilo kanisa hata watu wengine watakapokuwa wanakuja kuabudu hamtakuwa mnazungumzia tena michango ya Injili, na mkishakamilisha ndo tutahamia wengi sana hapa, kwa sababu kutakuwa hamna michango. Bwana Yesu asifiwe. Ni kawaida kabisa, ni kawaida kabisa. Labda kama hujawahi kushiriki kwenye hizi huduma, ni kawaida. Kanisa likishakuwa kubwa zuri, basi watu ndio wanahamia hapa. Maana wengine kutoa michango kidogo ni changamoto. Lakini wale wanaomjua Mungu wanafahamu kwamba ukitoa Mwenyezi Mungu anakubariki. Pale zinapotoka ndo zinapoingia hapo hapo. Wale wakulima kisalfeti kikishajaa huwezi kuendelea kujaza viazi, si ndio? Unatafuta kisalfeti kingine. Lakini kama unaweka kwenye kisalfeti na wewe umekifunga kile kisalfeti, ndio mwisho wako tena. Inabidi upunguze ili viingie vingine. Kwa hiyo tusichoke kumtolea Mungu, kadri tunavyotoa ndivyo zinavyozidi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Na wenyewe ni mstari wa Biblia. Leo sio siku yangu ya kuhubiri kuhusu matoleo, lakini Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Jengo ni kubwa sana na niwapongeze kwa hatua mliofikia, ni hatua kubwa sana. Ni hatua kubwa sana. Hongereni sana. Nafahamu ni kweli nilituma mwakilishi kwa sababu sikuweza kufika, na nafahamu alitoa ahadi siku hiyo. Kwa hiyo siku ya leo nitatimiza ile ahadi ambayo alikuwa ameitoa yule mwakilishi, na kama taarifa alizoniletea zilikuwa ni sawa sawa, nataka kuamini ziko sawa sawa. Aliahidi shilingi 1,500,000. Hicho ndicho kiasi alichoniambia kwamba aliahidi. Lakini nimeisikia taarifa ya makamu mwenyekiti, na kwa sababu tunaendelea na ujenzi na tunaendelea na michango kama waumini wa usharika huu wa Kanani, na mimi nitaendelea kuendelea kuchanga ili tuhakikishe kanisa letu linakamilika. Na tutaendelea kushirikiana na kuwasiliana kila hatua tunayofikia, lakini kwa leo mniruhusu nitimize hiyo ahadi, alafu kadri Mungu anavyotujalia, kwa sisi tunaoamini ukitoa unaongezewa, basi tutaendelea kutoa kadri zinavyokuja. Kwa hiyo tuendelee kuombeana ili baraka ziendelee kuwa nyingi ili tukamilishe kazi ya Mungu na tuwasaidie wengine. Haimaanishi tukimaliza sisi kujenga hamna wengine wanaojenga, na wengine nao watakapokuja kwetu Sinai kuomba michango, sisi tutawachangia jamani. Sisi ya kwetu tutakuwa tumemaliza. Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online.
TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.